Tunakushukuru sana. Sasa kutokana na muda nisichukue muda, nimkaribishe Shekhe Abubakari Kada. Shekhe Abubakari Kada, dakika zako njoo zitumie, na mchungaji Sayuni ujiandae, na mchungaji Sayuni ujiandae. Karibu shehe wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru ndugu maskofu mlioko hapa na ndugu wachungaji na ndugu waandishi wa habari na waumini mlioko wengi hapa, mabibi na mabwana. Nimepata fursa ya kuongea na nyie juu ya machache ambayo yanaikumba nchi yetu. Kwanza mimi nitakazia walipoishia wenzangu. Juzi nafikiri kama sikosei, mwezi huu tume iliyopewa kazi na rais ilikabidhi ripoti. Ndani ya ripoti ile tume imeeleza wazi kwamba watu waliokufa kutokana na vurugu walikuwa watu 500 waliokufa, lakini kadhalika uharibifu wa mali uliotokea ni mkubwa sana. Takriban sheli zaidi ya 40 zimechomwa moto, mali za watu, maduka ya watu yameporwa na vikundi vya kigaidi ambavyo wenyewe walikuwa wanasema wanaandamana. Lakini mimi niwaulize swali, hivi mtu anayeandamana anachoma moto sheli, anachoma vituo vya mwendokasi, huyu ni mwandamanaji kweli? Na nataka nikwambieni ukweli, hapa Magomeni wanajeshi walifanya kazi ya kuwazuia watu wasiingie Kariakoo, na pale kwa mkuu wa mkoa walisema inatosha, hapa sasa hamwezi kwenda tena. Hii inamaanisha nini? Wangefika Kariakoo leo hakuna nchi, maduka yote yangepigwa moto, uporaji ungekuwa mkubwa, na walikuwa wanasema wanakwenda feri kulipua matanki ya mafuta ili nchi iparalaizi, ishindwe kujiendesha. Na kikundi kingine kilikuwa kinaelekea Kinyerezi pale ambapo wanazalisha umeme wa gesi, wakalipue mfumo wa umeme wa gesi, nchi isimame. Hawa kweli ni waandamanaji kweli? Hawa walikuwa ni magaidi. Kwanza mpaka kufungulia kesi za uhaini, nafikiri serikali ilikosea, ilitakiwa kesi ya ugaidi. Hivi ni vitendo vya kigaidi. Leo watu wa Mbezi mpaka leo wanapata shida ya usafiri shilingi 7,000 kwenda Mbezi, mwendokasi haijarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini mimi nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi, ikiwa Rais Samia amekiri, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba amesikitishwa na yaliyotokea na ni matamanio yake kwamba isitokee tena katika historia ya Tanzania. Amesema hakusema? Kama amelisema hili sasa, ni zamu ya vyama vya siasa Chadema, ni zamu ya askofu au tuseme katibu mkuu wa TEC Bwana Kitima, walaani vitendo vya uhalifu vilivyofanywa na makundi ya waandamanaji. Lazima walaani, kwa sababu siku zote nao wanazungumzia upande mmoja, lakini upande huu ushakiri kwamba mauaji yametokea na serikali imesikitishwa. Sasa hivi ni zamu ya ndugu zangu sasa nao wakiri walaani mauaji. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilani matendo yaliyofanywa na hivi vikundi vya kigaidi, na kama wasipofanya hivyo, tuna mashaka pengine nao walikuwa nyuma haya majambo. Tuna mashaka. Na mimi nasema ile tume, ndio maana rais akasema kwamba ile tume ni tume ya rais, yaliyomo yasitolewe nje. Lau yakitolewa nje tutakimbiana hapa. Ile inaitwa Pandora box. Kuna hadithi ya Kigiriki inasema, maana Wagiriki ni wapagani, lakini walikuwa wanaamini hadithi ya Pandora box, wanasema mwanadamu wa kwanza Kigiriki alikuwa anaitwa Prometheus, ni kama Adamu, kama simulizi yao ya kipagani, lakini alikuwa na mke wake. Sasa yule mwanamke wake alikuwa ni mbishi, kama ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa, akaenda akafungua ile boksi. Alifungua ile boksi tu, matatizo yote yakajitokeza, majanga, wizi, ujambazi yakajitokeza.
Ndio maana Samia ameamua kuwasitiri. Amesema ile tume ikimwagwa hapa tutakimbiana, kuna watu wamehusika. Tunao ushahidi, watu walikuwa wanakaa Msimbazi wakipatanisha hicho chama kati ya Tundu Lissu na mwenzake wapatane. Kiongozi mkubwa sana wa nyumba ya ibada. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema ndugu askofu, kule Kongo kuna dhehebu moja lilikuwa linasimamia uchaguzi wa Kongo ili mgombea wao washinde, anaitwa Fayulu. Sitaji ile dhehebu kwa sababu ile dhehebu kule Kongo ni 80%. Lakini matokeo yake Kabila akafanya njama akashinda huyu Tshisekedi. Ile kanisa likawa limefanyaje? Limeshindwa. Sasa ndugu zangu, niseme ukweli na mimi nitaongea ukweli hapa leo. Tanzania hakuna dhehebu moja ambalo linaweza kumweka rais madarakani, hakuna. Sisi Waislamu hatuna uwezo huo, wala kanisa moja halina uwezo huo kumweka rais peke yao, haiwezekani. Lazima tuwe pamoja, na hili lazima tuseme kweli. Mimi niseme hivi, rais aliyepita wa awamu ya 5 ametujengea msikiti mkubwa kuliko misikiti yote Afrika Mashariki. Ni uongo kweli? Ni Mkristo, alikuwa Muislamu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa Makonda, BAKWATA walikuwa hawana ofisi. Hawana ofisi ya kuendesha taasisi zao. Makonda akaenda akasimamia ofisi ya BAKWATA imejengwa ya ghorofa pale. Makonda alikuwa Muislamu? Si alikuwa Mkristo? Acha huyo, Magufuli amejenga msikiti kule Bukoba, amesimamia, na kule kwa Chato amesimamia. Benjamin Mkapa aliwapatia Waislamu chuo kikuu Morogoro. Mkapa ni Muislamu? Sasa mimi nataka niseme leo, nielewe vizuri, sisi Waislamu, kiongozi wa rais wote wanakuja tutamsupport. Awe Mkristo, awe mpagani, awe mlokole, awe Mwanglikana, tutamsapoti kwa sababu ni Mtanzania. Hatutokuwa wasaliti. Tutaungana na kiongozi yoyote ambaye anatawala nchi. Na watu wasifikiri kwamba sisi kusapoti haya mambo kwamba sisi labda tunatumika hivi. Kama alivyosema ndugu mchungaji hapa, ingetokea vita tunapigana leo, tungekuwa na hali gani? Siku 5 tu tunalia. Mimi fujo imetokea, hela nilikuwa nayo, lakini shehe, sehemu ya kula hakuna. Tunalia lia. Sasa leo tena wanaturudisha kule kule, inawezekana vipi? Na mimi niseme maandamano si kitu kibaya, yaani kikatiba. Kenya alipoanza maandamano ya Gen Z wakati mwaka jana tujui William Ruto, Tanzania ndio Samia akafanya maridhiano na Chadema, Mbowe na Tundu Lissu walianza kuandamana nchi nzima. Tundu Lissu anaandamana Magomeni, nimeona na mguu wake alitusemea, anawaambia polisi, polisi wanamsindikiza, wanasema nyie ndio mmenivunja mguu, mmenipiga risasi. Polisi wanamsindikiza. Waliruhusiwa kuandamana nchi nzima, lakini walipoona maandamano ya Kenya yamenoga sasa, Wazalamu wanasema ngoma inogire, nao wakasema Samia must go. Kama walivyosema Ruto must go kule Kenya, nao wakaanza Samia nini must go. Ikaonekana la, kumbe lengo lenu ni kupindua serikali, maandamano yakazuiwa. Kwa hiyo mnyama akisifiwa anaongeza kwenye pombe maji. Hebu tuache masifa. Hivi wewe unaposema mtambue rais, wewe nani? Yaani nimemsikia balozi wa Marekani anaitwa William Trichman, alikuwa anaongea kwenye bunge la Senate la Marekani, anasema anakuja Tanzania na atafanya kazi na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ni nchi muhimu sana Afrika Mashariki na ina madini muhimu wanayataka. Wanasema watayachimba kwa maslahi ya nchi zote mbili. Balozi wa Marekani ambaye ni mteule juzi siku ya tatu anayetambua serikali ya Tanzania, ndio maana anakuja kufanya ile mikataba ya uchimba madini. Sasa wewe Chadema wa Buza na Kimpangurire na Mbagala wanasema mtambui Samia. Hivyo una akili kweli? Ndio maana tunasema hivi, lazima ifike mahala sisi tukemee haya mambo kama viongozi wa dini. Kusema kwamba Samia hajafanya chochote ni uongo na unafiki.
Barabara za mwendokasi kuanzia Gongo la Mboto, Bibi Titi Mohamed, kupitia hapa Posta mpaka unakwenda Tegeta, gharama yake ni shilingi ngapi? Bilioni 368, na zinajengwa zinaelekea kuisha. Ile shopping mall iliyoko Ubungo inaitwa East Africa, gharama yake ni bilioni 520, imeisha na inafanya kazi na maduka yanafanya kazi. Juzi Samia amesaini mikataba 9 na rais wa Kenya, ikiwemo kupeleka gesi Mombasa. Sisi watu wa kaskazini, maana mimi kwetu ni sehemu inaitwa Ugoni mlimani kule, ukienda Moshi kuja huku ni masaa 10. Samia sasa hivi amesaini mkataba na Ruto kuunganisha reli ya SGR kutoka Bagamoyo kwenda Saadani, Tanga mpaka Serengeti kwa Wakuria kule. Kwa nini mtakwenda Moshi kwa masaa 3.5 kwa treni ya mwendokasi? Alafu wewe sasa kula dona lako na dagaa chungu unasema eti Samia hafai kuwa kiongozi. Wewe unajitambua kweli? Kwa hiyo tunasema kwamba kama alivyosema Sheikh Mwaipopo, Samia ni malkia wa Afrika, utake usitake. Tumeongeza mama makofi mengine zaidi. Kwa hiyo kwa kumalizia, kwa sababu muda tuko wengi wazungumzaji, niseme hivi kwamba ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa nia njema ya kutafuta amani ya nchi hii na maridhiano. Vijana wetu kwenye mitandao wanatukana sana, mpaka ile jaji amesema ametukana matusi, simu 300 anapigiwa shehe. Kuna mjinga mmoja ametunga wimbo anamtukana yule jaji, amesikia huko kwenye mitandao, matusi ya ngoni kabisa, anamtukana eti katunga wimbo na ni Mtanzania mwenzetu, sijui nani anafanya viungo vya mwilini. Huna hata aibu shekhe, unamtungia jaji mtu ambaye ana heshima, amefanya kazi katika mahakama ya Tanzania. Matusi makubwa na ni vijana wetu, alafu unataka ni sifa. Ukikamatwa leo wazazi wako wanatia huruma, Samia tunakuomba mama, mtoe mwanangu, kamata weka ndani. Tunataka Watanzania wenye akili timamu, mtu mwenye mamlaka kama alivyosema shekhe. Namalizia aya ya Qurani. Kuna mtu mmoja anaitwa Nimrod. Huyu Nimrod alikuwa ni mpagani, alikuwa anatawala Iraki au Babylon. Huyu bwana aliishi ndama za Nabii Ibrahim, alihojiana na Nabii Ibrahim na alijiita Mungu, lakini Qurani inasema alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, je, umemwona yule ambaye amehojiana na Nabii Ibrahim? Walikuwa wanajadiliana, mada ilikuwa Mungu ni nani? Ibrahim akasema rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu, Mungu wangu ni yule ambaye anaua anafufua. Yule mpagani akasema kama ni hivyo hata mimi Mungu ana uhyi wa yumiitu, na wewe unafufua. Akachukua mfungwa mmoja ambaye alimaliza kifungo akamuua. Yule aliyekuua kifa akamwachia huru, akasema hapa nimeua na nimefufua. Ibrahim akasema inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq, Mungu wangu mimi, maana kashaharibu mada ya jamaa. Ibrahimu akahama mada akasema Mungu wangu mimi ni yule anayetoa jua mashariki na kuleta magharibi. Hiyo ndio nidhamu ya Mungu. Kama na wewe Mungu sasa litoe magharibi lipeleke mashariki. Yule bwana akashindwa. Nabii Ibrahim akaibuka nini? Kidedea. Hii inasema hivi, Qur'ani imesema huyu mtu Mungu alimpa ufalme, lakini anajiita Mungu, lakini Qur'ani inasema Mungu alimpa utawala. Samia akapewa utawala na Mungu. Sasa wewe ukiandamana na yebebe zako kutoka Tandale, Buza, kwa sijui kwa Mtogole, wote muondoe Samia, utapigwa. Serikali imewapa mafunzo, kuna watu ni komando shehe, wanakaa porini tu, hawana huruma hata kidogo, wala hawajui siasa, kazi yao ni kuua tu, wapo. Sasa wewe ukijifanya mjinga mjinga eti na wewe unatukana, una kisimu chako cha mkopo, kila siku unalipa shilingi 1000 moja, utaumia. Kwa hiyo tumesema kwamba sisi viongozi wa dini tutaendelea kutetea amani kwa gharama yoyote ile, iwe mtatutukana, mtagaragara, mtacheza, lakini tutaendelea kusema amani iwepo. Hatuachi. Mkisema amepewa bahasha kwa serikali, kwa mfano ingetuma bahasha, kuna baya gani? Wewe unakuuma nini? Sio Tanzania, mbona wabunge wanapewa milioni 20 kwa mwezi? Ikiwa mbunge analipwa milioni 20 kwa mwezi, kumpa shehe au mchungaji Au nani useme maneno ya nani nimekosa? Wapewe. Wape hata milioni 10, 20, 20. Serikali haipati hasara. Maadamu wanapigania nini? Amani. Wewe acha wivu na roho mbaya. Wazaramo wanasema kisokoro kunyo. Kwa hiyo kwa hayo machache ndugu zangu, nimalize kwa kusema kwamba tuna sapoti Queen of Africa na serikali yote. Mungu ibariki Tanzania, kazi iendelee.